Kuna watu 13,800. Pana shule, wanajenga shule ya sekondari. Kuna shule za msingi, wamepelekewa umeme, wamepelekewa maji, kuna barabara ya kutoka kule ukitokea Lamadi na kuna barabara ya kutokea hapa. Wamepelekewa huduma zote zinazowastahili wananchi wa nchi hii. Halafu wanaambiwa waondoke wote. Wanaambiwa waondoke wote. Anajua Samia na watu wake. Ndio maana nataka tuyazungumze. Wanatakiwa waondoke ili serikali ya Samia isogeze hifadhi ya Serengeti ifike mpaka ziwani. Lakini nyuma ya kusogeza hifadhi ni ili kugawa maeneo kwa ajili ya wawekezaji kujenga hoteli kwenye ufukwe wa ziwa, ili wale wazungu watakao kuja kwenye hizo hoteli wakikaa mle waweze vile vile kuona wanyama wakija mpaka ziwani kunywa maji na kurudi. Ili hilo liwezekane, inabidi watu 13,800 waondolewe. Na wanapewa fidia, wameniambia, ya shilingi milioni 2 kwa ekari moja. Milioni 2 kwa ekari moja. Na nyumba zao zimewekwa alama za X, nyingine zimeandikwa usijenge, usiendeleze na maneno kama hayo. Sasa nataka tuzungumze hii habari ya hifadhi. Ukianzia Meatu, na tulikuwa Meatu siku 3 zilizopita, upite Kisesa, Itilima, Bariadi, Busega tulikotoka sasa hivi, uje Bunda, uende Musoma vijijini, uende Tarime na Serengeti. Huo ukanda wote wa magharibi wa hifadhi ya taifa ya Serengeti ni uwanja wa vita. Ni uwanja wa vita. Wananchi kwa maelfu wananyang'anywa maeneo yao ili kusogeza mipaka ya hifadhi ya Serengeti. Kumbuka tu jinsi eneo lilivyo kubwa, kutoka Meatu mpaka kwenye mpaka wa Kenya tulikoenda kufanya mkutano wiki 3 zilizopita. Watu wanafukuzwa, watu wanauawa, watu wanauawa sio na wanyamapori tu, wanauawa na askari wa jeshi usu, wanauawa na askari wanaolipwa mishahara kwa hela za kodi za Watanzania, kwa sababu tu wanadaiwa kukutwa kwenye hifadhi. Sasa mimi nafahamu, kama nyie hamfahamu sijui, mimi nafahamu katika nchi hii ruhusa ya kuua binadamu imetolewa kwa makosa mawili tu, na lazima yathibitishwe na mahakama. Kosa la mauaji ya kukusudia na kosa la uhaini, kosa la kutaka kupindua serikali au kutaka kumuua rais. Hayo makosa mawili adhabu yake ni kifo, lakini hata hayo lazima yathibitishwe na mahakama. Watanzania wanauawa katika maeneo ya hifadhi. Hayo niliyoyasema. Jana tumetoka kwenye kijiji, kwenye kata ya Nkololo, wilaya ya Bariadi vijijini. Ndani ya mwaka mmoja huu uliopita wameuawa watu 9 kwa sababu tu wamekutwa wanachunga ng'ombe ndani ya eneo linalodaiwa la hifadhi. Tumekwenda kijiji cha Matongo, kata ya Matongo, maeneo hayo hayo. Tumeambiwa ndani ya mwaka mmoja wameua watu 5. Kosa lao ni kukutwa wanachunga ng'ombe ndani ya hifadhi. Hakuna kosa la aina hiyo ambayo adhabu yake ni kifo. Si kwa sheria za Tanzania, sio kwa sheria za Mwenyezi Mungu. Mnanielewa? Sasa hili tatizo limekuwa kubwa sana, na nyie watu wa hapa wa Bunda mnafahamu, wala sizungumzi mambo msioyafahamu. Ukienda ukanda wote huo niliousema ni kilio, ni misiba. Ukienda upande wa mashariki wa Serengeti, upande wa Umasaini ni kilio. Huko wanaondolewa watu zaidi ya 120,000 kutoka wilaya ya Ngorongoro. Wanaondolewa kwa nguvu, kwa nguvu za kijeshi. Serikali imeondoa huduma zote za jamii, hakuna shule, hakuna hospitali. Inazuia watu wanunue chakula nje, inakataza walime ndani. Wanaondolewa, wanaambiwa wapelekwe Handeni. Utoe mtu Ngorongoro au Loliondo umpeleke Handeni kwa nguvu, kwa mtutu wa bunduki. Hii ndiyo Tanzania ya Samia, ndiyo Tanzania huyu anayesema tumuite mama. Tumepita Shinyanga. Ndugu zangu, naomba tuendelee. Nilikuwa nazungumzia, nimesema nitazungumza kwa utaratibu nilioupanga mwenyewe. Sawa? Sasa hatuwezi tukaacha swala linaloua watu wenu. Hilo mnataka tulizungumze lini? Leo leo. Kwa watu wanauawa kwenye hifadhi, na sio Serengeti tu. Sio Serengeti tu. Ziwa Manyara wameua watu. Tarangire wameua watu. Kule Mbeya Mbarali wameua watu. Tumekwenda Ugala. Ugala iko Kigoma, iko mkoa nani wa Katavi na Tabora. Wameua watu. Kigosi wameua watu. Kila mahali penye hifadhi nchi hii, narudia kusema, ni uwanja wa vita. Haiwezekani, haiwezekani hifadhi ya wanyamapori ikawa sababu ya mauaji ya watu wetu. Haiwezekani. Maisha ya binadamu yana thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote. Sio wanyama, sio dhahabu, sio nini. Maisha ya binadamu yana thamani kubwa kuliko kingine chochote. Kwa lazima tuzungumze habari ya hifadhi na mauaji yanayoendelea ya wananchi wetu. Watu wamenyang'anywa mifugo kwa maelfu katika maeneo yote ya hifadhi. Watu wa hifadhi wanachukua mifugo, wanaipiga mnada kwa marafiki zao wanaowatoa Dar es Salaam, wanawatoa Dodoma, wanatoa kila mahali. Watu wameenda mahakamani, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamenyang'anywa ng'ombe zaidi ya 3,000. Mahakama ya rufani imetoa hukumu warudishiwe ng'ombe zao. Serikali hii ya huyu mama imekataa kuwapa hela yao, pamoja na kwamba wameshinda mahakama ya rufani. Haya mambo lazima tuyakomeshe, na tuyakomeshe, tutayakomesha kwa kuikomesha CCM yenyewe. Ndugu zangu nyie mnaopakana na hifadhi ya Serengeti, mipaka ya Serengeti iliwekwa kwenye sheria ya hifadhi za taifa mwaka 1959 ilipoanzishwa. Mipaka yake inajulikana kwa sababu ipo kwenye sheria. Ukiangalia mipaka iliyowekwa kwenye sheria na mipaka anayoidai leo, wameingia kwenye maeneo ya wananchi mahali pengine karibu kilomita 40.
Tarime, ukiwa Tarime na Serengeti, mpaka wa Serengeti ni Mto Mara. Leo hii wamepanda mlima, wako Nyanungu, jimbo la Tarime vijijini. Wanatafuta nini Nyanungu wakati mpaka wa nini wa Serengeti huko Mto Mara? Hapa nimetoka nimesema Nyatwali sasa hivi ziwani hapa. Wanataka kuileta mpaka ziwani. Wakiileta ziwani, maana yake ni kwamba hayo maeneo yote yaliyoko karibu na ziwa eventually yatachukuliwa na hifadhi. Maelfu ya watu wataondolewa. Nani anayetaka maisha ya aina hiyo? Kwa lazima tumwambie huyu mama na tuseme kwa sauti kubwa, hiki kichaa cha kuondoa watu kwenye maeneo yao kikome. Tuseme tena, hiki kichaa cha kuondoa watu kwenye maeneo yao kwa kisingizio cha hifadhi kikome. Na nitasema Kiingereza ili wenye kujua Kiingereza watusikie. This madness must stop. This madness must stop. Haiwezekani. Haiwezekani watu wetu wanatiwa shida namna hii kinyume tu cha sheria, kwa sababu mama na marafiki zake na watu wanaotaka wajenge mahoteli watengeneze hela wanataka hivi. Haiwezekani. Maisha ya watu wetu lazima yalindwe kwanza. Hilo la hifadhi. La pamba, nimesema nitazungumza kwa utaratibu wangu, tafadhali. Nitazungumza kwa utaratibu wangu. Pamba. Pamba. Kuna kilio kikubwa cha pamba kanda yote hii ya ziwa. Mwaka huu bei ni shilingi 1060. Mwaka jana ilikuwa 2000 na maeneo mengine 2200. Bidhaa zingine zote zimepanda juu. Pamba ya wakulima wa Tanzania imeshuka chini kwa zaidi ya nusu ya bei ya mwaka jana. Kwa sababu gani? Nani ni wanunuzi wa pamba? Nani anayeamua pamba iuzwe bei gani? Ni bodi ya pamba ndio inayopanga bei. Nani ni mwenyekiti wa bodi ya pamba? Christopher Mwita Gachuma. Hapa hakuna jineri mahali panaitwa Bulamba hapa. Ni ya nani? Ya Gachuma. Unasikia mwenyekiti? Mambo ya Tanzania. Mwenyekiti wa bodi ya pamba ndiye mnunuzi mkuu wa pamba wa nchi hii, Christopher Mwita Gachuma. Ana hoteli pale Tarime inaitwa CMG. Huyu mwenyekiti wa bodi inayotakiwa iwainue wakulima, yeye ndiye mnunuzi mkuu, ndio mnufaika mkuu wa bei ikishuka ya pamba. Nani wengine wanaonunua pamba? Na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Mnanielewa? Nani wengine ni wanunuzi wa pamba? Ukienda Bariadi kuna mtu anaitwa Njalu, ni mbunge wa CCM Itilima. Kuna ndugu yake anaitwa Gungu, ni mneki vile vile, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Ukienda Kisesa, tulifanya mkutano Mwandoya, kuna jineri Mwandoya pale. Ukiuliza anasema ya mtu anaitwa Gaki. Ukiuliza zaidi wanasema ni ya Luhaga Mpina, mbunge wa CCM Kisesa. Ukienda Maswa, mwenye jineri na mnunuzi wa pamba ya Maswa mtu anaitwa Nyongo, mbunge wa CCM jimbo la Maswa Mashariki. Ukienda Kishapu, kuna jineri Kishapu, mnunuzi wa pamba ya Kishapu anaitwa Cherehani, mbunge wa CCM jimbo la Ushetu. Mnanielewa? Ukienda Ushetu kwenyewe wanakolima tumbaku, kampuni inayonunua tumbaku inaitwa Mkwawa. Watu wanasema ni kampuni ya Hussein Bashe, waziri wa kilimo, na marafiki zake. Kwa hiyo na mawakala wanaokusanya pamba ni madiwani, wenye viti wa vijiji, na wote ni wa CCM. Kwa hiyo bei ya pamba inakwenda chini kwa sababu ya CCM. Mwenyekiti wa bodi ya pamba anateuliwa na rais.
Mnafikiri mama hayajui haya? Kwa nyie mnaolima pamba nchi hii, na msije mkasahau, mnalipwa 1060 leo kwa sababu mama na serikali yake na CCM wake wanataka iwe hivi. Ndio wanufaika wakubwa wa umaskini wenu, ndio wanaofaidika na jasho lenu. Na namna ya kupambana nao ni kuhakikisha tumemalizana nao katika hii miaka miwili iliyobaki. Tusipomalizana nao watatumaliza. Hilo la pamba nilimalize. La bandari. La bandari.
Bandari hiyo.
La bandari. La bandari liko hivi. Labda nianze nyuma kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu Rais Mwinyi aondoke madarakani, tangu Rais Mwinyi aondoke madarakani, au pengine Mwalimu, lakini Mwinyi sana. Tangu Rais Mwinyi aondoke madarakani mwaka 95, tumekuwa na marais ambao hawaoni fedheha, hawaoni aibu kusema kwamba serikali haiwezi kufanya jambo hili au lile. Hawaoni aibu kusema hili hatuliwezi, tuwape wageni. Mkapa alikuta mashirika ya umma zaidi ya 400 aliyoyaacha baba wa taifa, akayauza yote, kabinafsisha yote, yambaki siku 10 au mangapi. Na hoja ya Mkapa ilikuwa serikali haiwezi kayaendesha, kwa lazima tuyabinafsishe. Alivyomaliza mashirika ya umma akaingia kwenye madini, dhahabu. Hii kanda yenu ina dhahabu kila mahali. Mkapa akasema sisi hatuwezi kuchimba dhahabu, lazima tuwalete wageni waje wachimbe dhahabu. Tukiwapa wageni wakachimba, sisi somehow tutafaidika. Kwa dhahabu yote iliyoko nchi hii, nyie mnafikiri ni ya kwetu, ni ya hao wanaoitwa wawekezaji. Walishagawiwa na Mkapa yote. Nchi hii imekatwa vipande vipande. Ukiona ramani ya maeneo yaliyogawiwa ya leseni za madini, utajiuliza hivi tuna nchi kweli? Alipomaliza madini na huku akiiba hela za benki kuu, akaja Kikwete. Akaja Kikwete, mafuta na gesi. Kikwete akasema tuna gesi asilia nyingi sana wananchi wa Bunda. Huko baharini mikoa ya Lindi na Mtwara tuna reserve ya gesi asilia ambayo ni ya 4 kwa wingi katika Afrika. Kikwete akasema sisi hatuwezi kuichimba. Kwa gesi yote iliyoko baharini ni ya Wamarekani, Waingereza, wa Norway, wa China, wa Brazil kidogo, wageni. Mafuta hayajapatikana bado, lakini yanatafutwa kwa bidii kubwa. Na maeneo yote wanayotafuta mafuta yalishagawiwa kwa makampuni ya Kimarekani, ya Kiingereza, ya Kichina, mradi ya wageni. Kwa sababu sisi hatuna tunaloliweza. Na kama huna unaloliweza, unafungua milango, wageni wanakuja, utafaidika. Ndiyo lugha inayotumiwa na watawala wetu. Kikwete alipomaliza mafuta, Magufuli alifanyia mambo mengi mabaya kabisa nchi hii. Lakini Magufuli hakuwahi kusema hii sisi hatuwezi. Hata yale ambayo kweli hatuyawezi kwake hakukuwa na kitu kisichowezekana. Ametufanyia mambo mengi ambayo yanatugharimu sana. Lakini kwenye hili La kugawa rasilimali za nchi, hiyo dhambi sio ya Magufuli. Hiyo dhambi sio ya Magufuli. Kwenye hili la bandari, kwa sababu tunazungumza bandari, Magufuli alipoingia madarakani amekuta Kikwete amefanya mkataba na Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo. Wachina waijenge bandari kwa hela zao, kwa vifaa vyao, kwa utaalamu wao, ila waiendeshe kwa miaka 99. Magufuli akasema, na wakati wa Magufuli Xi Jinping, rais wa China, alikuja Tanzania. Wachina ni marafiki wa Tanzania wa zama na zama, ndio waliotujengea Tazara, na rais wao alikuja hapa bila shaka kupigia debe habari ya Bagamoyo. Magufuli akasema hawa China ni marafiki zetu wa miaka yote, wametusaidia mambo mengi, ila kuwapa bandari waiendeshe kwa miaka 99 ni kichaa peke yake anayeweza kukubali maneno haya. Ni kichaa peke yake. Maneno halisi ya Magufuli ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mambo haya. Wana CCM, hawa wana CCM kina Wasira na watu wao na ma CCM wengine wote walimshangilia Magufuli alipotoa hiyo kauli, walimshangilia sana, wakamuita majina mazuri, mtetezi wa rasilimali za nchi, mtetezi wa wanyonge na vitu kama hivyo. Mnanielewa? Amekufa tarehe wanavyosema. Mimi na tarehe tofauti. Mimi na tarehe tofauti, tufuate ya kwao. Ya kwao ni tarehe 17 mwezi wa 3 2021. Tuichukue hiyo ya kwao. Kabla hawajaadhimisha mwaka wa kwanza wa kifo cha Magufuli, huyu mama akaenda Uarabuni tarehe 22 mwezi wa pili mwaka jana. Alikuwa hajamaliza mwaka mmoja akiwa rais, akaenda Uarabuni akakutana na mfalme. Walioyazungumza Mungu anayajua. Tulichokiona, tulichokisikia ni kwamba kuna majadiliano, hatuwezi kuendesha bandari zetu, hatuwezi kuendesha bandari zetu. Tarehe 22 mwezi wa pili na miezi 8 baadaye, tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka jana, rais akatoa maagizo kwa maandishi kwa waziri wa ujenzi na uchukuzi Mnyaa Mbarawa, Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, kamwambia kasaini huo mkataba, kasaini huu mkataba ulioleta kelele yote hii. Kwa ni maagizo ya mama. Baada ya huo mkutano na wale wafalme wale, huo mkataba huu hapa, huu mkataba huu, kwa mkataba huu bandari zote za nchi hii za baharini na za majini, za maziwani, za baharini na za maziwani, zote zinakuwa chini ya usimamizi na uendeshaji na uboreshaji wa kampuni ya Dubai Port World inayomilikiwa na serikali ya Dubai. Ndugu zangu, Dubai ilipata uhuru mwaka 71. 71. Tumewatangulia kupata uhuru miaka 10. Dubai ina wakazi 3,600,000. Hao ni wakazi, sio raia. Raia wa Dubai wako 540,000.
Ni 15% ya wakazi ndio raia, wengine wote ni wahamiaji, Wahindi, wa nini, wa kwenda kutafuta maisha. Hako kanchi chenye raia 570,000 ndio kamekabidhiwa bandari zetu zote kwa muda usiokuwa na ukomo. Watu 540,000 ndio wana uwezo wa kuendesha bandari zetu zote. Sisi milioni 65 karibu hatuna uwezo huo kwa mujibu wa huyu mama. Mnanielewa? Sasa ni mambo gani hayo? Mkataba umenyang'anya nchi yetu, sio bandari tu. Bandari kavu Isaka, Holili Moshi, Ujiji Kigoma na kwingineko. Sio hayo tu, maeneo yote maalum ya kiuchumi. Nimesikia mtu anasema EPZ hapa. Kuna EPZ ni nini? Export Processing Zone, sio? Kama bado ipo ni ya kwao. Mnanielewa? Kwa sababu mkataba huu unasema maeneo yote maalum kiuchumi na yao na yenyewe wanagawiwa. Kuna export processing zone pale Dar es Salaam Ubungo. Kama unaenda Buguruni kutoka Ubungo, Ubungo external hapa pembeni ya barabara hapa, kuna eneo kubwa la viwanda lenye viwanda vinavyozalisha bidhaa kwa ajili ya kuuza nje tu, ni la kwao. Maeneo ya kutunzia mizigo inapotoka bandarini au kama kabla haijaingia bandarini, yote ya kwao. Na kuna kitu kwenye mkataba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kinaitwa transport corridors. Transport corridors, njia za usafirishaji. Nyie mnafikiri ni vitu gani? Tumeshajenga reli ya kisasa, haijakamilika lakini inajengwa. Hiyo sio transport corridor? Kuna mabarabara mengi nchi hii, hizo sio njia za usafirishaji? Mkataba unasema na njia za usafirishaji, na hawajafafanua ni zipi. Kwa hiyo msije mkashangaa, msije mkashangaa wakasema na hii reli ya Magufuli imo. Msije mkashangaa wakasema na mabarabara yote yanayokwenda bandarini yamo, kwa sababu transport corridors hazijafafanuliwa. Nchi imeuzwa au imegawiwa bure. Mnanifahamu? Ingeuzwa kungekuwa na bei ya manunuzi. Mimi nafikiri imegawiwa bure. Mnanielewa? Haijakodishwa. Kuna wanaosema imekodishwa. Ikikodishwa kunakuwa na muda maalum na kunakuwa na bei ya kukodisha, au sio? Hakuna bei ya kukodisha. Kwa hakuna bei ya manunuzi, hakuna bei ya kukodisha. Wamepewa bure. Watapewaje bure? Mimi mnafikiri walizungumza nini mpaka wapewe bandari zetu zote, vitu vyote hivi bure? Mnafikiri wamezungumza nini ambacho hatujakisikia? Kwa nchi hii, kwa jinsi ambavyo Ikulu imekuwa pango la walanguzi, huyu mama amepewa nini? Mnafikiri amepewa nini? Ni bure tu. Bure tu. Sasa ndugu zangu, hii habari ya bandari ndio moyo wa nchi. Bandari ndio moyo wa nchi. Kila tunachokitumia hapa kimepitia bandarini. Kila wanachokitumia Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi kimepitia kwenye bandari zetu. Wanapitisha vitu vyao, wanaacha hela. Sisi tunaagiza vitu, tunaacha hela. Biashara ya bandari ni biashara yenye faida, ni moyo wa uchumi wa nchi. Ukigawa kwa wageni kwa namna alivyogawa huyu mama, umegawa moyo wa nchi yako kwa wageni. Mnanipata? Hebu fikirieni nyie watu wa mkoa wa Mara, Nyie wanajeshi nyie, hivi silaha za nchi hizi zitakuwa zinapitia wapi ili zisionekane? Zikipita bandari inayosimamiwa na Waarabu hawataona? Kuna siri tena? Kuna siri za kijeshi tena? Kuna siri za kiusalama tena? Inawezekanaje? Inawezekanaje watu wa usalama wameachia hii kitu imepita? Inawezekanaje? Hebu niambieni, inawezekanaje? Hiyo rushwa iliyotembezwa ni kubwa kiasi gani? Halafu tukihoji wanasema mnaleta udini. Hatuzungumzi mambo ya msikitini wala ya kanisani. Tunazungumza mambo ya bandari na mkataba wa bandari. Wakome kutuambia habari ya udini. Wajibu hoja za bandari. Na nipata? Sasa naomba nimalizie ili nimlete mwenyekiti. Huyu mama sio bandari tu. Sio bandari tu. Nataka mnisikilize. Kwenye ziara hiyo hiyo ya Dubai ya mwaka jana, kasaini mkataba mwingine unaohusu misitu ya nchi hii. Hawajautoa hadharani, na tunataka wautoe hadharani tujue wameuzaje misitu yetu. Kwenye huo mkataba, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeandikwa magazetini na kwenye vyombo vya habari, hawa watu wa Dubai wanatakiwa watusaidie sisi kutunza hekta milioni 8 za hifadhi za misitu ya taifa. Hekta milioni 8 ni ekari milioni 20. Dubai hawana msitu hata mmoja. Hawana msitu hata mmoja. Huo utaalamu wa kutusaidia sisi kutunza ekari milioni 20 za misitu yetu wanautupatia wapi? Wamemsaidia nani kufanya kazi hiyo? Kama hajauza misitu yetu ni nini? Mimi nasema ameuza misitu yetu. Kama anabisha atoe huo mkataba hadharani kama inavyosema sheria ya mwaka 2017 ya umiliki wa rasilimali za nchi hii. Mkataba upelekwe bungeni ili tuujue. Mnanifahamu? Ndivyo sheria inavyosema. Sio misitu tu, hifadhi. Hifadhi. Kuna mnaweza mkawaona. Ukiona gari imeandikwa Mwiba Holdings Limited, ukiona gari imeandikwa Mwiba Holdings Limited kwenye haya maeneo ya mbugani au maeneo ya karibu na mbugani, nataka uelewe maana yake. Mwiba Holdings ni kampuni inayomilikiwa na tajiri mmoja wa Kimarekani anaitwa Thomas Dan Friedkin. Kwa mnaopenda mpira wa Ulaya, Thomas Friedkin ndio anayemiliki timu ya AS Roma ya Italia. Sasa huyo bwana Friedkin hapa Tanzania anamiliki hiyo kampuni inaitwa Mwiba Holdings. Ukiangalia kwenye simu yako kama una mtandao, kama una bando, huyu Thomas Friedkin anadai kwamba anamiliki ekari milioni 6 za maeneo ya hifadhi katika nchi hii. Ni Serengeti actually. Mnanipata? Sasa nyie watu, nimesema ukanda wa magharibi wa Serengeti ni ukanda wa vita. Watu wanauawa, wananchi wanauawa, mifugo yao inanyang'anywa ili waondolewe kwenye hifadhi. Halafu Marekani anasema anamiliki eka milioni 6 Za hifadhi. Nani amempa? Nani amempa? Sasa naomba mwenyekiti uje. Sasa ni hivi ndugu zangu, hatuna mashirika ya umma tena, yalishakwenda. Hatuna dhahabu, ishakwenda. Hatuna mafuta, kwenda. Hatuna gesi asilia, imekwenda. Hatuna bandari, mama kapeleka. Misitu kwenda. Hifadhi zinakwenda. Nyie mnafikiri tukimwendekeza huyu mama na CCM yake tutakuwa wapi? Tutabakisha kitu gani kwa hawa watoto wetu tunaowazaa? Kwa hiyo
Ajira kwa vijana.
ili tuokoe mali za nchi hii kwa ajili yetu na kwa ajili ya vizazi vyetu, tuna miaka miwili ya kumalizana na CCM na huyu mama. Nyie mnasemaje? Watu wa Bunda mnasemaje?